Alfajiri na mapema ndiyo shughuli za kila uchao zinapoanza katika kisiwa cha Lamu. Ni dhihirisho la jamii inayojizatiti kujikimu kimaisha licha ya changamoto zinazoikabili. Kama miji mingineyo inayopatikana katika ufuo wa bahari, Lamu ni eneo linalotambulika sana kwa uvuvi, hasa wa samaki. Wakazi wengi hapa wamejikimu kimaisha na hata watoto wa familia zao kupata masomo kutokana na mapato ya biashara hiyo. Lakini shughuli za uvuvi hutofautiana. Kuna wavuvi wa samaki wa kawaida na wale wanaojihusisha na uvuvi wa pweza na kamba. Nilikutana na kundi hili la wavuvi ambao hujihusisha na uvuvi wa pweza wakitoka mavuvini. Kwa kawaida wao huvua zaidi ya kilo 20 za samaki hawa kila usiku.
Kwa bahari pweza anakaa kwa mwamba. Hii bahari kuna hizi corals ambao huwa ni mwamba kabisa kama vile flow flow hivi, alafu kuna vijiwejiwe hivi. Sasa huwa anakaa kwa kishimo, anachimba kwa kishimo, alafu anajiziba mawe sometimes anatembea.
Leo hii wana mzigo wa wiki nzima, yapata kilo 600, dhihirisho ya kuwa mambo yalikolea vilivyo. Pweza huvuliwa kwa ndoana iliyofungwa kwenye kijiti kirefu. Nao hawapatikani kwa urahisi, kwani ni sharti uwazamie ndiposa uweze kuwavua.
Kimapato pweza anashikwa kwa wingi. Vile tu huku wavuvi wengi ni wa samaki, si wa pweza. Maketi ya pweza naweza sema hiko kwa sababu baya tu gari kutoka huku kufuata pweza huku kutoka Mombasa ndio inakuwa ni safari ndefu sana.
Almaji Saidi ndiye mwenye mzigo huu, na huku wenzake wakishughulika kuwatayarisha pweza hao kabla ya kuwasafirisha kwa mauzo, hasa kutokana na uhitaji wake mkubwa miongoni mwa watu wa pwani, kutokana na ile dhana supu ya pweza ina miujiza yake kwenye mambo ya kinyumbani. Saidi aelezea hali ngumu inayowakumba wavuvi wa pweza, akiutoa mfano wake. Alipata mkopo wa kuanza biashara hii, naye bwanyenye humdhalilisha kwa kumshinikiza amuuzie pweza kwa bei duni.
Na bei anaotupa ni bei duni. Ona bana, bei tutapata kila kilo pengine shilingi 10 au 15, haizidi hapo. Kwa sababu tuna gharama mafuta, tuna hii boti mimi ninakodisha shilingi 10,000 kila mwezi. Wavuvi ukiwatoa huko mpaka huku pia ni gharama. Sasa ukijaribu kuongeza na wavuvi tunanunua kwa bei ya 80. Mafuta yamepanda hapa Lamu, mtungi mmoja 2,500.
Na ndiposa sasa anaekeza ili hatimaye ajinunulie mashua yake na vifaa vingine vya uvuvi.
Maanake sababu nitauza kijeuri, nitamwambia mali yangu ukitaka ni bei ni hivi, utaki Allah atanipa. Na imani kifa basi, lakini nina imani na hope kubwa sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kabla sijakufa basi Mwenyezi Mungu atanisaidia. Sasa kile tunachopata ni kidogo, lakini kinachotoka ni kingi. Unaona bwana.
Saidi ni mkazi wa Malindi, naye huja Lamu tu kikazi. Katika kisiwa hiki pweza hupatikana tu bahari ikiwa shwari, bila upepo na maji yakiwa matulivu. Hivyo uvuvi wa pweza hupatikana kwa msimu, mwezi wa kwanza hadi Aprili, kisha mwishoni mwa mwaka kuanzia Novemba.
Pweza ni mtu atakana maji yenyewe safi, bahari haina ile mtitigo, basi hapo ndo nao wanazuka.
Je, waweza kumla pweza? Huenda jawabu lako ni la, lakini ni kitoweo kwa wengi. Ndiposa Waswahili husema kibaya kina mwenyewe ingawa chanuka shombo.
Uvuvi, uvuvi, uvuvi. Tunaujua uvuvi wa samaki, lakini kikundi hiki cha wavuvi kutoka kisiwani Lamu kimetambua kuwa uvuvi wa pweza ni kitega uchumi chenye mapato maridhawa. Nikiripotia KTN makala ya Bongo la Biashara kutoka kisiwani Lamu, niite Zawadi Mudibo.